Kutoka juu tunamtibu Bugando, kijana wa nani? Yuko Bukama hapa hapa. Anatibiwa Bugando kwa gharama kubwa sana na inachangiwa na Rorya Imara. Na hiyo kikosi nimeisimamia mimi na wana Imara, Rorya Imara wanachanga vizuri sana. Kwa hiyo sisi tuko bado tutaendelea kusaidia jamii yetu ya Rorya, tuwezi kuwakimbia. Kwa hiyo ndio maana kijana alivyoniomba nikatafakari sana, nikasema kwa nini nikatae? Lazima nikubali, lazima nikapeleke nikakutane na watu. Ndio kilichonileta hapa leo. Madawati ni 60, nadhani itaokoa hata kama mapungufu yalikuwa ni 1000, lakini ukitoa 60 zilizokuja itakuwa imebaki labda 900 na sijui kama mapungufu ni 1000, lakini nasema itakuwa imepunguza kidogo. Kwa lazima mkubali kumpokelea. Na wale wote walioshiriki kuchangia madawati lazima tuwapongeze, sababu amejinyima akaacha ile fedha yake kupeleka sehemu yake nyumbani sijui nini, akasema lazima tuende tusaidie watu wa Kibunga. Kwa kweli mimi mwenyewe binafsi niwapongeze kwa kuona hili, na nipongeze Sango kwa kuona hili, na sio hapa tu, nimeona wameanzisha tena nyingine, nadhani kama wataka kupeleka kwenye kata gani, lakini tayari kidogo wameshaanza mchakato wa kupeleka nyingine. Kama nitapata nafasi ya kwenda au mwingine itakuwa sio bahati yangu, inawezekana hii ndio ilikuwa bahati yangu. Kwa hiyo na mimi nimshukuru sana kwa kuona hili, na mimi bwana naendelea kuwashukuru watu wa Rorya nzuri sana ndani ya CCM na wala sitoki CCM. Kama ni kuvutana kwenye uchaguzi tutavutana humu humu, hakuna mahala tunaenda. Tukishapata mgombea atashika bendera, ndio huyo huyo tunakufa naye. Awe ni mbaya tutakufa na huyo, awe ni mzuri tutakufa na huyo. Lakini mtu asiwadanganye. Mimi naonaga wenzetu wanakusema, hata ukinisema jamii ya Rorya inanijua. Hivi kweli jamii ya Rorya haiwezi kumjua Lameck hata OCHELE? Anawajua. Mtu anakuambia eti wale waliokuwepo hawajafanya kitu. Ni kwa sababu tumejenga daraja ya Wamaya. Haiwezekani, lazima tukemee watu kama hao. Madaraja Rorya zipo sio chini ya 100 na. Kwani waliojenga wakufanya kitu? Waliojenga zile daraja zingine hawajafanya kitu. Ukitoka Kirumi pale kuna daraja kubwa. Kila kona kuna daraja Rorya. Na kila mmoja atafanya sehemu yake na atatoka. Ukifanya sehemu yako ukatoka, si vema ukadharau wengine walichokifanya. Hii ndio tunatofautiana na wenzetu kidogo. Ukiniambia OCHELE na Lameck hawajafanya kitu, wakati wewe ukitoka hapo unaenda ofisi pale. Juma leo akitoka hapa kama diwani, anaenda kukutana na mkurugenzi kwenye halmashauri ya wilaya ya Rorya. Ile ofisi tu ukikaa pale, ni nani aliileta? Ni nani aliileta? Sasa ukienda hata Magu hawajajenga ofisi ya halmashauri, na ni wilaya siku nyingi. Sisi tulitumia akili mpaka tukabembeleza serikali ikatujengea ofisi pale, ikajenga na ukumbi, ikajenga na ofisi ya DC. Alafu mtu bado anakuja na kuambia wale hawajafanya kitu. Pale unakoenda kukaa ni ya kwako. Kuna majimbo Tanzania hapa haina hata ofisi ya mbunge. Lakini yule unayemdharau hajafanya kitu, ukiingia pale ofisi, ukitaka kwenda kumsalimia Wambura Chege pale, unamsalimu kwenye ofisi ya nani? Ya mbunge. Hajafanya kitu. Hiyo ofisi ni yako umeileta. Lazima tukubali tukemee vitu kama hivyo. Na mimi ninampenda Lameck kwa kitu kimoja. Yeye alikuwa akimaliza uchaguzi, akikuta mtu anataka kugombea anasema njoo usaidie watu wa Rorya. Jimbo ni kubwa, matatizo ni mengi. Tusio watu wachoyo kwenye jimbo. Wacheni watu waendelee kusaidia jamii ya Rorya. Eti ukizea pata unataka upige marufuku. Mbona mimi nilikuwa mwenyekiti wa CCM, niliwahi kusemaga siruhusu mtu kuja kwenye jimbo? Niliwahi kusema kitu kama hicho? Sijawahi. Kwa sababu hakuna mahala wataenda wale vijana wanaotaka ubunge, lazima warudi tu Rorya kutaka ubunge, hakuna namna. We chapa kazi, ikifika muda wana CCM watakupima. Watakupa. Kwa hiyo ndio maana unaona wakati mwingine mtu anaweza kushangaa tunatofautiana. Tunatofautiana kwa kauli. Wewe huwezi kufurahi kwamba wewe umemaliza muda wako alafu mtu anakuponda. Kwa nini?
Mzee amefanya kazi yake hapa, amemaliza. Hata kama amefanya mdogo, amefanya. Na wewe utakuja, hii kazi ya maendeleo uoga haiwezi isha. Utaifanya na wewe utafanya nini? Utapita. Lakini sio dhana nzuri ya kwamba mtu anaenda kuponda. Mimi juzi nimeona hata diwani wa Mkoma anaenda kumponda Lameck. Nikamshangaa kweli kweli. Wakati sisi tumeingia CCM humu kwenye hii kazi, kata ambazo zilikuwa na sekondari ilikuwa ni hapa. Hii inaitwa Bukama. Ukitoka Bukama unaingia Rabuor sekondari. Ukitoka Rabuor unaingia Katuru. Ukitoka Katuru unaingia Nyanduga. Ukitoka Nyanduga unaingia Nyamasanda na Charia. Kulikuwa na sekondari zingine anayemjua kwamba kulikuwepo kabla Lameck hajaanza hili zoezi la mwanzishi ni marehemu Lowassa. Lakini aliyepambana nayo mpaka kila kata anapeleka tipa, anapeleka kokoto, anapeleka kila kitu. Hakuna sekondari imejengwa kwenye hii wilaya bila mkono wake. Alafu mtu anasema eti hajafanya kitu. Ha. Nikamshangaa yule diwani nikasema huyu mbona kama amechanganyikiwa. Amekaa pale Sirari anapata vihela vidogo vidogo sasa na hela yenyewe anampiga mtu wa Nyamtinga hapa anamuibia. Nikamwambia wewe unamuibia mtu wa Nyamtinga alafu unaanza kutukana wazee huku. Ni damu gani chafu hii? Hivi kweli sekondari kata tuna kata 20 na ngapi sasa hizi? 27. Kuna kata ambayo haina sekondari. Kama tutupendi majumba. Kuna kata ambayo haina sekondari. Mimi wakati tumekuja pale msibani, aliyeendesha harambee ya kuanzisha ile sekondari nyingine ni ya wapi? Si ni mimi nilikuwepo? Si mimi nilikuwepo na nikatoa hela yangu kwamba lazima wananchi wapambane wajenge sekondari. Na ukitafuta Rorya nzima ambapo hatujaweka mkono huoga ni chache sana. Tunapambana. Mapato yetu yote tunarudisha kwenye wilaya. Kwa hiyo hatupaswi kubeza yale aliyoyafanya. Hata mzee Saronge alifanya ya kwake. Sisi tulipambana saa hizi, isingekuwa ni matatizo ya watu wa Mkoma pale, leo tungekuwa na majimbo mawili ya uchaguzi. Tulianzisha mamlaka mji mdogo. Mimi ndio nilianzisha mamlaka mji mdogo Tarime, ambapo Tarime leo wana wabunge hao wawili. Tukawaza tena kwa nini tusianzishe mamlaka mji mdogo Shirati? Kwani haikuanza? Si baada ya Chadema kuwapiga ndio wakaanza, hatuwezi kutawaliwa na Chadema, hatuwezi. Tukawaambia Chadema ni binadamu, wacheni watawale miaka hii mitano. Wakimaliza kutawala miaka mitano tunajipanga sisi nia yetu kuwa na majimbo mangapi? Mawili ya uchaguzi. Wakaanza kuvutana, wakaanza kuvutana. Sisi tumepeleka mpaka mkurugenzi, tukapeleka mpaka mweka hazina, timu yote iko pale, polisi pale. Ukienda pale utasoma mamlaka mji mdogo. Sasa waliharibu wenyewe, sasa hivi wanaiomba kwa mabango. Haiwezekani mamlaka yani serikali ukaenda kuomba vitu kama hivi vile vya utawala kwa mabango. Lazima uende tu kwa kupiga magoti watakubali. Lakini ukiwabebea mabango itakubalika. Sisi hatukuiomba na mabango. Taratibu tu. Kwa hiyo lazima tufike mahala tukubali kwamba hata waliokuwepo wamefanya yao. Ukisema kwamba Lameck hajafanya kitu, hata wewe mwenyekiti uliokuwepo wa kijiji enzi za Lameck hujafanya chochote. Wewe utasemaje umefanya wakati mwenzako yule alifanya? Hata huyu aliyepo mbunge anafanya yake, akimaliza tena mwingine atabeba tu. Kwa hiyo lazima wana CCM tujue hilo, na lazima tuendelee kupendana. Mimi nataka niwahakikishie hakuna CCM, hakuna siku nitaachana na viongozi wa CCM. Tutaendelea kupendana, tutaendelea kushirikiana pale ambapo kuna uhitaji, hata kwa ajili ya kampeni, wala msiogope, tutakuwa pamoja. Kwa hiyo lazima tupendane, na wanaotaka ubunge pia lazima tuwapende tu. Ni wana Rorya, kwani ni wa wapi? Lazima watatoka Rorya tu. Sisi mtu akitoka Uchagani huko anakuja kutunyang'anya jimbo huko, ndio tutajitokeza. Lakini mwana Rorya yote anayetaka jimbo tuko naye. Na mimi niliwaambia siku moja, kwa nani alikuwa kwenye msiba wa namba 3? Nani alikuwa babake namba 3? Nilisema safari hii Nyancha mkifanya mistake shauri zenu. Sisi tumeshawaunga, tutawaunga kwa 100% bila kurudi nyuma. Na bahati nzuri nimeshaona kijana ameonyesha nia kwamba anataka nafasi. Tuko naye, mimi siogopi.
Tutaenda naye, tutaanguka naye, tutapambana naye. Lakini vumbi itakayokuwepo hapo kwenye kampeni sio mchezo. Yaani, kama ni vita, ni vita ya kikweli kweli. Kwa hiyo mimi hicho tu nataka niwaambie nyinyi ni ndugu zetu, hatutaachana. Tutaendelea kushirikiana. Na bahati nzuri huwaga tunawasiliana vizuri sana. Na mimi nataka niwaambie wana CCM wenzangu, ili niwakumbushie. Mtu akiwaita kwenye mikutano kama hili, niliona mikutano moja ilifanyika oani ya uchaguzi. Eti mtu unabebeshwa Biblia kwa 50,000 sijui 40. Mtu anapewa 50,000 na Biblia. Rushwa niliwahi kuona wapi anapewa na Biblia? Kama kuna mtu humu alienda pale anahamishwa na Biblia kwamba utahakikisha mimi ni fulani fulani na wewe umebeba mkono. Sio wana CCM. Ninadhani kuna wengine walikuwepo. Unabebeshwaje mtu amekutoa leo, nimekutoa nyumbani kwako kuja kunisikiliza ukumbini hapa. Umepoteza muda wako. Umekuja na gharama yako. Alafu unanisikiliza. Alafu unaniomba kura. Alafu nakupa Biblia. Alafu nakupa 30,000. Ni sahihi? Ah, ni sahihi?
Ah, sio sahihi.
Sio sahihi, ile ni udhalilishaji.
Eh, sio sahihi.
Amekuchukulia muda. Ulikuwa na haki ya kukataa. Kama kuna mwana CCM bado atarudi kubeba Biblia kwa 30,000, mimi nitamshangaa sana. Si bora hata uje nikupe hiyo hela bure usibebe Biblia. Hii ukweli lazima tuwaeleze ukweli. Kwa wale niliowaona kabisa, una akili, umetoka nyumbani kwako na pikipiki, umeaga unaenda kusikiliza. Mtumishi wote wa serikali anajua hiyo kwamba akiitwa pale halmashauri, sema labda wanaodhulumu, lakini lazima ulipwe usafiri, chakula, kama ni kulala lazima ulipwe hela ya kulala. Nasema uongo au si kweli? Hiyo iko kisheria. Sasa wewe mtu amekutoa nyumbani kwako kuja kumsikiliza, alafu anakupa 30,000, alafu anakubebesha na Biblia. Ni wapi na wapi?
Ndugu mwenyekiti, ni siku ya furaha, japo leo ilikuwa ni siku ya kanisa, wengine hata mwenyekiti wangu bado amebanwa kanisani, lakini sikiliza na kuona unafanya nini mbele yao, wakiwa na imani na wewe kwamba hata 2010 na 2020 umefika kwenye kata hii, na nilishuhudia siku kituko Kiaembwe ulipotuvurugia wapinzani pale, wakabaki wanabwaya bwaya. Kwa hiyo ninashukuru sana, nina imani na wewe kwamba alivyosema mwenezi, inapofika siku tukuhitaji hapa Kigunga, naomba ufike na utusaidie kazi. Baada ya kusema hivyo, ndugu mwenyekiti mstaafu, mimi sitakuwa na mengi. Ndugu zangu wajumbe, tuvumiliane, tupokee yale ambayo yamewaleteni hapa